Kwa wale ambao tunapanda magari ya kwenda mkoani, umepanda zako hapo mkaka mwenyewe, umepaki mizigo yako fresh. Wakati unakuwa unawaza anayekuja kukaa pembeni yangu ni nani? Ni mbibi, ni mbabu, ni mama na mtoto. Bahati nzuri anakuja mrembo, pisi imesimama hivi. Kaka mambo poa, na yenyewe na kazi zake pembeni pale. Sasa sijui confidence inaendaga wapi kina kaka. Unamkuta mkaka akishaona kashaka mdada, macho yote dirishani, ni miti tu inazunguka na yeye ni miti. Yaani mpaka muda mwingine mbaya zaidi mkuta na kisoswadu. Wanateseka, eh? Atalala ameangalia chini, atalala kaangalia dirishani, ageuki. Hata muda wa kula yuko lazi yale mkate na maji alivyonunua amepanda navyo, lakini sio ashuke akanunue msosi. Na wadada ambapo tunaga lombani, kaka karibu tule. Ah, asante mimi aga natapika kwa na kazi yaga tu mkate na maji. Sio mkate na maji, wewe ni unaogopa, unampishaje huyo dada hapo? Jamani, huenda mwanamke uliopangiwa kukutana naye ni mimi kwenye usafiri wa kwenda mkoani. Nipo kwenye basi, baba changamka. Kaka kakaza. Na kuna bada tuna muda tunasinzia, shingo inaangukia kwake. Asemi kitu. Hawasemagi kitu. Atakuangalia tu anatulia. Hata kama unaumia hata akutengeneze. Yaani wamekaza tu wametulia. Jamani, changamka baba. Niambie unaenda wapi? Shuka nunua chakula. Karanga zinapitaga huko madirisha. Nini nunulie, niambie tuchangamshe mdomo. Safari ndio zinakuwaga hivyo kukumaji wewe. Mtu kakaza katulia. Sasa kuna wengine wana zile earphone za zile kubwa za hivi. Ah, wale baba anasinzia. Mpaka unaiona safari ndefu, mkaka katulia. Unajiuliza baba, una tatizo gani?